Why should we employ a person who is still in college when we have people who have already qualified?
Yapata sasa miaka 4 changamoto za maji zikichangia kukuruka kara za ubishi wa kutengana kati ya serikali ya kaunti ya Trans Nzoia na serikali ya kaunti ya Bungoma kuhusu mradi wa maji. Wafanyikazi wa kampuni tajika NZOWASCO wamekuwa wakigoma na kuandamana mara kadhaa kufuatia utendakazi mbaya wa viongozi wa bodi katika kampuni hiyo ya NZOWASCO. NZOWASCO ni kampuni ya usambazaji maji safi ya matumizi iliyoanzishwa rasmi mwaka wa 2004, miaka takribani 19 iliyopita. NZOWASCO ilikusudiwa kusambaza maji katika kaunti ya Trans Nzoia na Bungoma, huku ikitarajiwa kufikia maeneo kama Kakamega na Busia vile vile. Kufuatia katiba mpya ya mwaka wa 2010, kaunti hizo mbili, Busia na Kakamega, zilijiondoa katika NZOWASCO na kuanzisha kampuni zake za kibinafsi, kwani katiba ilitekeleza jukumu la kutoa maji bora kwa wananchi iwe inafanywa na serikali ya kaunti. Mzozo wa chini kwa chini na vita baridi vimekuwa vikiendelea kati ya serikali ya Trans Nzoia na serikali ya Bungoma kufuatia utendakazi wa mapendeleo katika kampuni ya maji ya NZOWASCO. Tangu aliyekuwa gavana wa Trans Nzoia Patrick Khaemba alipokuwa uongozini, alianzisha mchakato wa kuiondoa kaunti yake katika huduma ya NZOWASCO kwa malengo kuwa haina mapendeleo. Kampuni hii ya usambazaji wa maji inayotarajiwa kusambaza maji sehemu za Webuye, Chwele, Kapkateny, Kimilili na mji wa Kitale na sehemu nyinginezo imekuwa ikilaumiwa kwa upendeleo wa kutoa nafasi za kazi. Aidha, mkurugenzi wa haki za kibinadamu eneo la Magharibi ametishia kuwa shirika hili la kutetea haki za kibinadamu linapania kuchukua hatua za kisheria dhidi ya upendeleo katika kampuni hii.
Na tuko tayari kuenda kotini kushtaki MD na kushtaki Human Resource Manager. Watakuja kotini wajibu mashtaka hiyo kama hawajatekeleza hiyo. So sisi tutachukua hatua ya kuenda kotini and the law will take its place because this is completely unconstitutional, this is completely illegal.
Kulingana na Job Obonyo, mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za kibinadamu Magharibi, kuna baadhi ya wafanyikazi waliofanya kazi katika kampuni hii kwa zaidi ya miaka 12 pasipo kupewa nafasi za kudumu kulingana na sheria.
Investigation yote inaonyesha kwamba tuna zaidi ya wafanyakazi 40 ambayo wanafanya NZOWASCO na wamefanya for more than 13 years. Watu wakifanya kazi kwa miaka 12, they are supposed to be absorbed into permanent and pensionable workers.
Anatueleza kwamba kuna baadhi ya wafanyikazi ambao wamefanya kazi katika kampuni hii kwa muda mrefu pasipo malipo ya kustahafu.
Hao watu wanaweza kufanya kazi, wanakatwa pesa zile za pension na hawaremit. Itafanya wafanyakazi wale wana retire wanakosa pesa na wanakuwa na shida mingi. So hao wanavunja sheria ya labor.
Ni mtazamo wa Dira, naitwa Emmanuel Wekesa.